Alitujalia kuwa hapa na kushuhudia kuapishwa kwa wateule wa rais ambao washakuwa ma-DC au wakuu wa wilaya katika wilaya walizoteuliwa. Lakini pia nichukue nafasi hii, mkuu wa mkoa, kukushukuru wewe binafsi kwa kuona umuhimu wa wabunge kuwepo hapa na kupewa nafasi ya kutoa neno. Sisi kwanza tunakuahidi wewe mkuu wa mkoa, tutaendelea kufanya kazi na wewe katika spidi hiyo hiyo uliokuwa nayo, na hasa ukizingatia mkoa wetu unaongoza kwa viwanda kwa nchi nzima, na hii inatokana na ushirikiano uliokuwepo kati yako wewe na wabunge. Sisi wote tunawatumikia wananchi wa mkoa huu wa Pwani. Kwa hiyo wewe usiwe na hofu, endelea kuwa na sisi, na sisi tuko pamoja na wewe kuhakikisha uchumi wa viwanda katika Tanzania na mkoa wetu wa Pwani inaongezeka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wabunge wenzangu kumshukuru Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa vijana aliowaamini bila kujali umri, bila kujali taaluma nyingine. Ameibua kada ambayo haikuwemo katika nafasi ya ukuu wa wilaya. Ametuletea kijana ambaye ana taaluma ya uchumi na ametuletea kijana ambaye pamoja na mambo mengine ana taaluma ya kuweza kuhamasisha vijana wenzie kutafuta pesa kwa ajili ya kuwakwamua vijana ambao wako katika mazingira magumu. Ameweza kutuletea vijana hawa wawili ambao kwa niaba ya wenzangu nasema tuko pamoja na yeye Mheshimiwa Rais, na tuko pamoja na vijana hao. Watutambue sisi ni wabunge, watushirikishe, tufanye kazi kwa pamoja kwa maslahi ya wananchi. Niwaombe, wewe fanya unaloona ni wajibu wako. Usifanye jambo kwa utashi wa mtu. Usifanye jambo ukasononeka kwa sababu ati unasemwa. Wewe tekeleza wajibu wako. Nimependa mlivyokuwa majasiri wakati mnaapa, mmesema maneno mazito ambayo ndiyo Mheshimiwa Rais amewatuma mje mwatumikie wananchi. Uaminifu, uadilifu, nidhamu ni vitu pekee katika silaha ya kufanya kazi. Msibabaike wala msitetereke. Sisi wabunge tutashirikiana na nyinyi, lakini pia niwaambie kina baba, mniwe radhi kwa kuwa nyinyi ni wanawake. Mkoa wa Pwani mmekuta wanawake, tuko wabunge watatu, tuna mwenyekiti wetu wa mkoa na kila wilaya ina wanawake na jumuiya yake. Tunaomba msituweke pembeni, shirikianeni na sisi, tutafanya kazi pamoja. Tunapozungumzia uchumi wa viwanda, huko mnakokwenda kuna shule, kuna huduma za afya na matatizo mengine mbalimbali. Niwaombe ili sifa ya kuwa na uchumi wa viwanda iendelee, mkahakikishe watoto wetu wanakwenda shule na wanasoma kwa mujibu wa elimu na silabasi ambayo imewekwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kama hamtohakikisha watoto wanasoma, hivyo viwanda havitokuwa na waajiri. Hawataajiriwa Watanzania wanaotoka Pwani. Si lazima awe mzawa wa Pwani, hata mtu anayeishi katika mkoa wetu basi na yeye awe miongoni mwa wafanyakazi. Hali kadhalika kuna swala la migogoro ya wakulima.